Wanachama na wananchi wenzangu, siku ya leo ni tamati na ni mwanzo pia. Ni tamati ya mwaka 2024 na ni mwanzo wa mwaka mpya wa 2025. Kuanzia kesho tutaanza kuandika ukurasa wa kwanza wa kitabu kipya kitakachokuwa na kurasa 365. Kwa sababu ya tamati hii na mwanzo huu, leo ni siku ya kujifunza kutokana na ya jana, kuyaishi ya leo na kuyatumainia ya kesho. Naomba mniruhusu nitumie muda huu wa siku ya leo kutafakari pamoja nanyi kuhusu ya mwaka huu unaoisha leo na mafunzo yake kwa ajili ya mwaka huu unaoanza kesho na majukumu yetu kama wanachama na wananchi. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa uchaguzi kwa chama chetu na kwa nchi yetu. Kama chama tuliendelea kufanya uchaguzi wa ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Kama nchi tulifanya uchaguzi wa mitaa na vijiji katika maeneo yote ya Tanganyika. Vivyo hivyo, mwaka 2025 unaoanza kesho utakuwa mwaka wa uchaguzi kwa chama chetu na kwa nchi yetu pia. Kama chama tutakamilisha uchaguzi wa ngazi za kitaifa za uongozi wa chama chetu mnamo tarehe 21 Januari. Kama nchi, mwishoni mwa mwezi Oktoba au Novemba ijayo tutafanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, pamoja na madiwani watakaounda halmashauri za serikali za mitaa katika maeneo yote nchini. Chaguzi mbili zilizofanyika mwaka 2024 unaoisha leo, yaani chaguzi za chama na za nchi, zinapaswa kutupatia mafunzo mengi muhimu na makubwa kwa ajili ya ustawi wa demokrasia, utawala bora na uwajibikaji katika chama chetu na katika nchi yetu. Kwa vyovyote vile, chaguzi hizi mbili zitakuwa na athari za moja kwa moja kwa chaguzi zote zinazokuja za 2025 na hata baada ya hapo. Ni muhimu kwa hiyo kujifunza mafunzo sahihi yanayotokana na chaguzi hizi za mwaka 2024. Kwa vile nilikwisha kuzungumzia masuala ya uchaguzi wa ndani ya chama uliokwisha fanyika na mapendekezo ya maeneo ya maboresho yanayohitajika, naomba leo nijikite zaidi katika mambo yanayohitajika kwa ajili ya sehemu ya uchaguzi wa ngazi ya taifa iliyobakia na ambayo imepangwa kukamilika tarehe 21 Januari ya mwaka mpya wa 2025. Aidha, kwa vile suala la ukomo wa madaraka ya uongozi wa chama na katika uwakilishi wa viti maalum bungeni na kwenye halmashauri za serikali za mitaa nalo limezua mjadala mkubwa ndani na nje ya chama, ninaomba nijibu na kufafanua baadhi ya hoja mbalimbali ambazo zimejitokeza kuhusu swala hilo pia. Lakini kwanza naomba nijadili swala la uchaguzi wa mitaa na vijiji na maana yake pana kwa chaguzi zijazo za umma katika nchi yetu. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, funzo kuu la uchaguzi wa mitaa na vijiji uliofanyika tarehe 27 Novemba ni kwamba kiuhalisia, kama sio kisheria, nchi yetu sasa iko chini ya utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi wa waziwazi. Sifa kuu ya utawala wa aina hii ni kwamba chaguzi zinatawaliwa na siasa za kidhalimu za matumizi ya vyombo vya mabavu vya dola, mauaji, utekaji nyara na upotezaji wa wapinzani wa kisiasa wa chama tawala. Aidha, hiki ni kipindi ambacho vyombo vyote vya dola, majeshi, Utawala, mahakama, vyombo vinavyosimamia uchaguzi na vyombo vya propaganda vinatumika wakati wa uchaguzi kuhakikisha kwamba hakuna ushindani wowote wa maana kwa chama tawala. Aina hii ya utawala ilijionyesha kwa mara ya kwanza katika nchi yetu wakati wa uchaguzi wa mitaa na vijiji wa mwaka 2019 na ilijidhihirisha wazi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kama baada ya chaguzi hizo mbili kulikuwa bado na mashaka kuhusu aina ya utawala wa kiimla tulionao, mashaka hayo yameondolewa na uchaguzi wa mitaa na vijiji wa mwaka huu unaoisha leo. Kuanzia sasa, hakuwezi tena kukawa na ubishi miongoni mwetu kwamba bila kwanza kupigania na kubadilisha mfumo mzima uliopo wa kikatiba, kisheria na kitaasisi wa usimamizi wa uchaguzi, hakutakuwa tena na uwezekano wa kuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki na kuheshimika katika nchi yetu. Kwa kifupi, kuanzia sasa, kama tutashiriki tena kwenye chaguzi zijazo, ukiwemo uchaguzi mkuu wa 2025, bila kuwa na katiba mpya ya kidemokrasia na bila ya kuwa na mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi, tutashiriki huku tukijua fika kwamba wapiga kura feki wataandikishwa, wagombea wetu watayanguliwa, tutafanyiwa kila aina ya vurugu kwenye kampeni na siku za uchaguzi, kura halali zitaibiwa na kura feki zitaingizwa na wagombea walioshindwa watatangazwa washindi wa chaguzi hizo. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ukweli huu mchungu unatutaka tubadilishe mbinu za mapambano ya kidemokrasia. Tumesubiri CCM na serikali zake wabadilishe msimamo wao kuhusu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kwa miaka mingi. Tumewabembeleza kwa muda mrefu wakubali nchi yetu iondokane na katiba ya sasa ambayo kwa misingi na maudhui yake ni katiba ya chama kimoja na ya utawala wa kiimla. CCM na serikali zake imeshauriwa na wataalamu iliyowateua wenyewe, wengi wao wakiwa wana CCM, kwamba nchi yetu inastahili kuwa na katiba mpya ya kidemokrasia itakayokuwa na mfumo huru wa uchaguzi. Tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali ilipendekeza hivyo mwaka 1991 wakati wa utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi. Tume ya Jaji Robert Kisanga ikarudia mapendekezo hayo mwaka 1998 wakati wa utawala wa Rais Benjamin Mkapa, ambaye pia alipokea mapendekezo hayo hayo kutoka kwa kamati ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003. Tume ya Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba ilitengeneza mpaka na rasimu ya katiba mpya mwaka 2013 baada ya kazi kubwa ya kihistoria iliyochukua miaka miwili na gharama kubwa wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Bunge maalum la Katiba liliketi kwa karibu miezi 6 na kwa gharama kubwa na kutengeneza katiba inayopendekezwa mwezi Oktoba 2014. Nje ya jitihada hizi za kiserikali, serikali za CCM zimeshauriwa na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 1995 wa kitaifa na wa kimataifa kwamba ili chaguzi zetu ziwe huru, za haki na zinazokubalika kwa mujibu wa misingi ya chaguzi za kidemokrasia ya kimataifa, ni lazima kuwe na mabadiliko ya kikatiba na kisheria katika mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa mfano, mara baada ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020, watazamaji wa uchaguzi waliotumwa na Umoja wa Afrika walipendekeza katika taarifa yao rasmi kwamba serikali ya Tanzania ikamilishe mchakato wa katiba mpya uliokwamishwa na serikali ya CCM mwaka 2014 ili uchafuzi wa 2020 usirudiwe tena mwaka 2025. Jitihada zote hizi zimeshindikana kwa miaka yote hii kwa sababu moja tu. CCM na serikali zake haitaki mabadiliko ya aina yoyote ya kisiasa, kikatiba na kisheria yatakayoiletea nchi yetu katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi na utaratibu mpya wa kujitawala. Na CCM na serikali zake haitakubali mabadiliko yoyote bila kulazimishwa kwa nguvu ya umma ya wananchi wote wanaokandamizwa na utawala wake. Frederick Douglass, mpigania haki za Waafrika wa Marekani aliyeishi karne ya 19, aliwahi kusema yafuatayo na naomba nimnukuu: "Mamlaka kandamizi huwa haitoi chochote bila madai. Haijawahi kuwa hivyo na haitakaa iwe hivyo. Mipaka ya wakandamizaji huwekwa na uvumilivu wa wale wanaowakandamiza." Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu hizi zote na kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, msimamo wetu kuanzia sasa unatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Msimamo huu unawezekana tu tukiwa na uongozi mpya, fikra mpya na mbinu mpya za mapambano ya kidemokrasia. Baada ya miaka 21 madarakani, tusidanganyane kwamba mitano tena itatuletea mambo mapya ambayo hatujayaona katika miaka 21 ya kwanza. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie uchaguzi huru na wa haki kwa sehemu iliyobakia ya uchaguzi wetu wa ndani ya chama. Mwenyekiti wetu wa chama na mgombea mwenzangu wa nafasi hiyo ametoa tamko hadharani kwamba uchaguzi wetu wa chama katika ngazi ya taifa unatakiwa kuwa huru na wa haki. Na mimi pia naunga mkono kauli hiyo. Bila kuwa na uchaguzi huru na wa haki, chama chetu hakitaweza kutekeleza kivitendo matakwa ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Aidha, bila uchaguzi huru na wa haki, wanachama wetu hawatapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kuwa wao ndio wenye madaraka ya mwisho, ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Ili matakwa haya ya katiba yetu ya chama yatekelezwe kwa ukamilifu wake, tunahitaji kutafakari masuala yafuatayo kuhusiana na uchaguzi huu wa chama uliobakia. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya chama, mikutano ya uchaguzi wa kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu. Katika miaka ya karibuni, chama chetu kimepoteza hazina kubwa ya wazee wa chama iliyokuwa nayo miaka ya nyuma. Wazee wa chama waliokuwepo takriban miaka 10 iliyopita ama sasa ni marehemu au wana matatizo makubwa ya kiafya ambayo hayawaruhusu kujishughulisha tena na majukumu ya kisiasa kama vile kusimamia chaguzi za kichama. Wale ambao bado wana nguvu au afya kiasi ya kufanya shughuli hizo tayari wana majukumu mengine ya kichama kama vile kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama, na kwa hiyo hawana sifa za kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu. Katika mazingira haya, ni muhimu kwa kamati kuu kutafakari suala hili kwa kina na kwa muda mwafaka ili kulitafutia suluhu inayofaa na kwa muda wa kutosha kabla ya siku ya uchaguzi. Pendekezo langu ni kwamba pamoja na wazee wastaafu wa chama watakaoweza kupatikana, Kamati kuu ifanye utaratibu wa kuwaomba viongozi wa madhehebu ya kidini kuhudhuria mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama kama wageni waalikwa na watazamaji wa uchaguzi huo. Kufanya hivyo sio tu kutaongeza uzito wa mkutano huo wa uchaguzi, bali pia kunaweza kuzuia mipango yoyote ya watu waovu ya kuvuruga uchaguzi wetu. Sambamba na viongozi wa kidini, kamati kuu vile vile iwaalike wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki ili na wao washiriki kama watazamaji wa uchaguzi wetu. Hiyo pia itaongeza uzito wa uchaguzi wetu, ikiwemo kuongeza macho dhidi ya wale wote wanaopanga kuvuruga uchaguzi huo. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie masuala ya rushwa ya uchaguzi. Rushwa ya uchaguzi ni adui mkubwa wa uchaguzi huru na wa haki. Ukweli huu unakihusu chama chetu pia. Ndiyo maana kama chama tangu mwaka 2012 tumetengeneza mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Mwongozo huo umepiga marufuku rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama na hata rushwa iliyoko nje ya mfumo wa chama. Matendo ambayo yametajwa mahususi kuwa ni rushwa ya uchaguzi ni haya yafuatayo: Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe au wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe au wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi nyingine. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya uongozi wa chama kupendelea upande mmoja kati ya wagombea. Na mwisho, kutumia dhamana ya uongozi wa chama kujinufaisha binafsi kisiasa au kifedha wakati wa uchaguzi. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ili kuhakikisha mwongozo huu wa chama dhidi ya rushwa unatekelezwa kivitendo kwenye uchaguzi huu, ninapendekeza kwamba kamati ya wazee wastaafu wa chama kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu ihakikishe kwamba fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya usafiri wa wajumbe wa vikao vyote vya uchaguzi zitumike kwa ajili ya kukodisha mabasi au usafiri mwingine yatakayowasafirisha wajumbe hao kutoka makwao hadi Dar es Salaam na kuwarudisha makwao mara baada ya uchaguzi kumalizika. Aidha, ninapendekeza kuwa fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya malazi ya wajumbe hao zitumike kukodi nyumba za kulaza wageni watakazotumia kwa kipindi chote watakachokuwa wakihudhuria vikao vya uchaguzi wa chama. Vilevile, fedha za chakula na mahitaji mengine halali zilipwe kwa wajumbe watakaosafiri au mara tu baada ya kuwasili Dar es Salaam. Mambo haya yakifanyika kama inavyopendekezwa, mianya mingi ya rushwa ya uchaguzi itakuwa imezibwa na tutaweza kufanya uchaguzi wa chama ulio huru na wa haki. Yasipofanyiwa kazi, tutakuwa tumeacha wazi milango ya rushwa ya uchaguzi na tutakuwa tumeruhusu wajumbe wa vikao vya uchaguzi kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Huo utakuwa ni usaliti wa ahadi ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Ninaomba kutoa rai kwa wagombea wenzangu katika uchaguzi huu, nao waunge mkono mapendekezo haya ili wote tuwe na kauli moja kuhusu umuhimu wa kupiga vita rushwa katika uchaguzi wetu wa chama. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie amani na usalama kwenye uchaguzi huu. Siku ya tarehe 19 Disemba ya mwaka huu, Katibu Mkuu wa chama chetu Mheshimiwa John Mnyika alitoa taarifa katika ukurasa wake wa X kuwa mfumo, yaani idara ya usalama wa taifa na ujasusi, unapanga kufanya vurugu kwenye matukio ya chama au wanachama wakati huu wa mchakato wa uchaguzi wa ndani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, lengo la vurugu hizo ni kutengeneza taswira kuwa wagombea wanaoshindana wamefikia hatua ya wafuasi wao kupigana. Pamoja na kututaka viongozi na wagombea kuchukua tahadhari za kiulinzi na kiusalama, katibu mkuu wetu alitutaka sisi viongozi, wagombea, wanachama na wafuasi wetu kuhakikisha kwamba uchaguzi wa chama unakuwa nyenzo ya kutupa uongozi bora, tukijiandaa na mapambano yaliyopo mbele yetu kwa maslahi ya taifa. Tafsiri yangu ya ujumbe wa katibu mkuu wetu ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa wa amani, ambayo ni kigezo mojawapo muhimu cha uchaguzi huru, wa haki na unaoheshimika. Ili kutimiza wajibu huo, ninaomba kutumia fursa hii kuwaasa wajumbe wa timu yangu ya kampeni, viongozi, wanachama, wafuasi na wengine wote wanaonisikiliza au kuniunga mkono, kwanza kuchukua kila tahadhari kuhakikisha wanalinda maisha na usalama wao, na pili kuhakikisha kwamba wanaepuka vishawishi vyote vya kuwa chanzo au sehemu ya vurugu zozote wakati wote wa uchaguzi huu. Tutashinda na chama chetu kitashinda kwa kuhakikisha kuwa uchaguzi wetu unakuwa wa amani, na kwa hiyo unakuwa uchaguzi ulio huru, wa haki na wa kuaminika. Pili, na kwa lengo hilo hilo la kuhakikisha uchaguzi wetu unakuwa wa amani na kwa hiyo huru, wa haki na wa kuaminika, ninapendekeza yafuatayo kwa kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu kusimamia uchaguzi huo. Moja, kuwaalika viongozi wa madhehebu ya dini na wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki kuwa watazamaji wa uchaguzi huu na kwa hiyo kuupa uzito na ulinzi wa kidiplomasia unaostahili. Pili, kuhakikisha kuwa hatua zote za uchaguzi ikiwa ni pamoja na kupiga na kuhesabu kura na kutangaza matokeo zinafanyika wakati wa saa za mchana na kwa vyovyote vile zisifanyike saa za usiku au wakati wa giza. Hili litaondoa uwezekano wa watu wenye nia mbaya kutumia giza kwa lengo la kuzima taa na kuleta vurugu zitakazosababisha kuharibika kwa uchaguzi. Tatu, kuhakikisha kwamba shughuli za upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya uchaguzi zinafanyika kwa uwazi mbele ya wajumbe wa mkutano ili kuondoa uwezekano wa kuingiza kura haramu au kubadilisha matokeo ya uchaguzi. Nne, kuhakikisha kwamba watu pekee wanaoruhusiwa kuingia na kuwepo katika ukumbi wa mkutano ni wajumbe halali wa mkutano, wageni waalikwa na wahudumu maalum wenye vitambulisho vya kuwaruhusu kuwa ndani ya ukumbi wa mkutano. Sita, kuhakikisha kwamba wagombea na au mawakala wao wanashirikishwa katika hatua zote za maandalizi ya mkutano, ikiwa ni pamoja na masuala ya ulinzi na usalama, kuthibitisha wajumbe halali wa mkutano pamoja na wahudumu watakaoruhusiwa kuwa ndani ya ukumbi wa mkutano. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nirudi kwenye swala la ukomo wa madaraka. Mimi nimependekeza Kurudisha ukomo wa madaraka katika mfumo wa uongozi wa chama chetu na katika uwakilishi wa wanawake bungeni na katika halmashauri za serikali za mitaa. Hili ni jambo la pili linalohitaji kufanyiwa kazi ili tuweze kujiweka sawa kitaasisi. Katika hili ni lazima nikiri kwamba nimeshangazwa sana na mapokeo ya baadhi ya viongozi wa juu wa chama chetu. Sikuwahi kufikiri kwamba kwenye swala la ukomo wa madaraka ya kisiasa kuna baadhi yetu ndani ya chama ambao kwa kujielewa au la, bado wanatamani kuirudisha nchi yetu nyuma kikatiba kwa zaidi ya miaka 40. Kwa wasiofahamu au wasiokumbuka, ukomo wa madaraka uliingizwa kwenye katiba ya nchi yetu kwa kupitia mabadiliko ya tano ya katiba ya Jamhuri ya Muungano yaliyofuatia mjadala mkali wa katiba wa mwaka 1983-84. Mjadala huo sio tu ulipelekea kung'olewa madarakani kwa Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano, bali pia ulipelekea mabadiliko mengine muhimu katika katiba, hususan kuingizwa kwa hati ya haki za binadamu katika katiba na kufutwa kwa dhana ya chama kushika hatamu. Lengo kuu la dhana ya ukomo wa madaraka lilikuwa siku zote na lilikuwa na limekuwa siku zote ni kudhibiti madaraka makubwa ya rais kwa kuhakikisha kwamba hawezi kung'ang'ania madarakani kwa zaidi ya kipindi kilichowekwa na katiba, na pia kuwezesha utaratibu wa kuachiana madaraka ya kisiasa kwa njia za kikatiba na za amani. Ni heshima kubwa kwa nchi yetu kwamba Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza barani ya Afrika kuheshimu ukomo wa madaraka kikatiba wakati Rais Ali Hassan Mwinyi alipoachia madaraka kwa utaratibu huo mwaka 1995 baada ya kutumikia vipindi viwili vilivyowekwa na katiba kwa madaraka ya rais. Tangu mwaka 1984, ukomo wa madaraka umekuwa ni mojawapo ya nguzo muhimu za mfumo wetu wa kikatiba. Umuhimu wake umesisitizwa na tume zote ambazo zimeundwa na nchi yetu ili kuchunguza masuala mbalimbali ya kikatiba. Ndivyo ilivyokuwa kwa tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali ya mwaka 1991 iliyopelekea kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Na ndivyo ilivyokuwa kwa kamati ya Jaji Robert Kisanga ya mwaka 1998, kamati ya Jaji Mark Bomani ya mwaka 2003 na maarufu zaidi tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba miaka 11 iliyopita. Aidha, kufuatia mabadiliko yaliyofanywa mwaka 2010, ukomo wa madaraka ya rais uliingizwa kwenye katiba ya nchi ya Zanzibar ya mwaka 1984. Ukweli ni kwamba katika bara la Afrika ni nchi chache sana zinazofuata mfumo wa rais mtendaji ambazo hazina ukomo wa madaraka ya rais. Orodha hiyo ya aibu inaongozwa na Cameroon ya Paul Biya, Equatorial Guinea ya Obiang Nguema Mbasogo, Congo ya Denis Sassou Nguesso, Uganda ya Yoweri Museveni na Rwanda ya Paul Kagame. Ndugu zangu na wananchi wenzangu, swali limeulizwa, je, ukomo wa madaraka unahusu marais peke yao? Hoja kubwa ambayo imetolewa na wanaopinga ukomo wa madaraka ndani ya chama chetu ni kwamba utaratibu huu haufai kwa vyama vya siasa, hasa vya upinzani, ambako uongozi wake hauna malipo na unahitaji kiwango cha hali ya juu cha kujitolea katika ujenzi wa chama. Hoja hii inatakiwa kuangaliwa kwa tahadhari kubwa. Kwanza, kama lengo la ukomo wa madaraka ni kudhibiti ving'ang'anizi wa madaraka na kuhakikisha utaratibu wa kuachiana madaraka kwa njia za kikatiba, ukomo wa madaraka unawahusu viongozi wote wa kisiasa bila kujali wanajitolea au wanalipwa mishahara.
Kwa uzoefu wetu kama nchi, tangu tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, ni viongozi wa vyama vya upinzani tu ndio ambao wameng'ang'ania madarakani kwenye vyama vyao kwa muda mrefu zaidi. Hatuhitaji kuthibitisha ukweli huu kwa kuwataja majina, lakini hili ni mojawapo ya madoa makubwa sana katika harakati zetu za kudai mfumo bora na wa kidemokrasia wa uchaguzi na wa utawala wa nchi yetu. Na sisi wote ni mashahidi wa jinsi ambavyo CCM imetutukana na kutukejeli mara nyingi kwa hoja kwamba vyama vyetu ni mali binafsi za viongozi wetu na familia zao kwa sababu ya kukaa kwao madarakani kwa muda mrefu. Kama hoja kuu ya kupinga ukomo wa madaraka kwenye vyama ni kwamba uongozi wa vyama vya siasa ni kazi ya kujitolea, wanaopalilia hoja hii wamenyamaza kimya kuhusu pendekezo langu la kuwa na ukomo wa madaraka katika ubunge na udiwani wa viti maalum ambazo zote sio kazi za kujitolea bali ni nafasi zenye malipo ya mishahara, posho na marupurupu mengine. Ukimya huu una mshindo mkubwa. Kwa uzoefu wetu wenyewe na wa vyama vingine vya siasa nchini kwetu, badala ya kuwa fursa ya kuwajengea wanawake wote uwezo na uzoefu wa kuwa wabunge na madiwani, utaratibu wa viti maalum sasa umekuwa ni njia ya wanawake wachache kujijengea himaya za kimalkia ndani ya vyama vyao kwa kutumia fursa na mafao ya ubunge au udiwani ili kujihakikishia wanaendelea kuwa wabunge na madiwani wa kudumu wa viti maalum. Hii siyo vyema na wala haiwezi kuwa haki. Wanachama na wananchi wetu, wake kwa waume, hawawezi kuendelea kufanya kazi za kujitolea kujenga chama au kuhakikisha tunashinda chaguzi ili kuwezesha na kufanikisha wanawake wachache kufaidi matunda ya kujitolea huko kwa kuwa wabunge au madiwani wa kudumu wa viti maalum. Kwa uzoefu wetu halisi kama chama, kipindi kimoja tu cha ubunge au udiwani wa viti maalum kinatosha kabisa kuwapatia wanawake uzoefu na uwezo wa kwenda kugombea ubunge wa majimbo kama wanapendelea kufanya hivyo. Na hapa naomba niwakumbushe ndugu wanachama na wananchi wenzangu, wabunge wa Chadema waliopata fursa ya kuwa wabunge wa viti maalum kwa kipindi kimoja na baadaye wakaenda kugombea majimboni na kushinda ubunge, wakiwemo Mheshimiwa Aida Khenani, Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko, Pauline Gekul na Susan Kiwanga. Kipindi kimoja cha ubunge wa viti maalum kinatosha kabisa kuwapa uzoefu na uwezo wa kwenda kupambana majimboni. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, naomba nirudi kwenye matukio ya mwaka 2024 unaoisha leo. Mwaka 2024 unaoisha leo ulikuwa ni mwaka mrefu sana na wenye matukio mengi na makubwa kwa nchi yetu na kwa chama chetu. Kwa bahati mbaya, mengi ya matukio haya hayakuwa mazuri sana kwa chama chetu. Ulikuwa mwaka wa Deusdedith Soka na Emmanuel Mbise na Jacob Mlai, wanachama na viongozi wetu wa Temeke waliotekwa nyara na hadi sasa hawajaonekana na wanahofiwa kuuawa na watu wasiojulikana wa Samia Suluhu Hassan. Ulikuwa mwaka wa Dionis Kipanya wa Bavicha Sumbawanga ambaye pia alitekwa nyara na watu wasiojulikana na hadi sasa hajaonekana, naye pia anahofiwa kuuawa. Huu ulikuwa mwaka wa Mzee Ali Mohamed Kibao, mzee Medi wetu, mkurugenzi wetu wa hamasa, aliyenyakuliwa kutoka ndani ya basi la abiria wakati akienda nyumbani kwake Tanga na kisha kuteswa na kuuawa kwa ukatili mkubwa. Ulikuwa mwaka wa George Juma Mohamed wa Mkwese Manyoni, wa Steven Chalamila wa Tunduma Songwe na wa Modestus Timbisimilwa wa Ukonga Dar es Salaam. Wote hawa Walikuwa wanachama wetu waliouawa kwa siku moja wakati wakijaribu kuzuia uchafuzi wa uchaguzi wa mitaa na vijiji wa tarehe 27 Novemba. Huu ulikuwa uwe mwaka mwingine wa George Sanga, mfungwa wa kisiasa ambaye amemaliza zaidi ya miaka 4 na anaanza mwaka wa tano ndani ya gereza la Njombe akiwa mhanga wa siasa za kiuchaguzi za John Pombe Magufuli na wa kazi inayoendelea ya Samia Suluhu Hassan. Lakini mara baada ya kuandika maneno haya, nimepata habari njema kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania imemkuta George Sanga hana hatia yoyote na kumwachilia huru. Hata hivyo, maneno haya bado yanamhusu Mohamed Issa Simon, kada mwingine wa Chadema ambaye yuko gereza la mahabusu la Segerea tangu mwaka 2019, mfungwa mwingine wa kisiasa wa siasa za hapa kazi tu na kazi iendelee. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ni muhimu kuyarejea matukio haya mabaya katika siku hii ya mwisho na ya mwanzo, sio tu kwa ajili ya kujikumbusha na kuhakikisha hatuyasahau maovu haya, bali pia ili kuwajibu na kuwarudisha kwenye mstari wale ambao kwa sababu ya vijimaslahi na vijimanufaa fulani fulani wamejisahau na kuanza kuusifia na kuusafisha utawala wa kiimla wa Samia Suluhu Hassan. Kama maridhiano na Samia yalikuwa na mafanikio makubwa kama tunavyoambiwa sasa, tuwaambie nini wajane, watoto na ndugu wa marehemu Medi, George Juma Mohamed, Stephen Chalamila na Modestus Timbisimilwa? Au tuwaambie nini wazazi na ndugu zao akina Deus Soka, Emmanuel Mbise, Jacob Mlai, Shadrack Chaula na Dionis Kipanya? Au maana ya maridhiano ilikuwa ni kupeana michongo ya pesa tu? Ndugu zangu na wanachama wenzangu, naomba sasa kumalizia ujumbe wangu huu. Ninaamini kwamba wengi wetu, kama sio wote, tunakubaliana na msimamo wa katiba ya chama chetu wa kukubali ushindani huru, wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Sina shaka kwamba wote tunataka mabadiliko chanya katika maisha yetu na tunataka mfumo bora wa kujitawala unaojali mahitaji na maslahi ya wananchi walio wengi badala ya kikundi kidogo cha watawala na familia zao na marafiki zao. Ninafahamu kwamba wengi wetu, kama sio wote, tunataka mfumo bora wa uchaguzi utakaotupatia viongozi bora na halali wa kuchaguliwa wanaojali shida za wananchi, wenye uchungu na rasilimali za taifa letu na wanaowajibika kwetu. Ninafahamu kwamba yote haya tunayoyatamani katika maisha yetu hayatapatikana kwa urahisi. Ninajua kuwa katika kuyatafuta na kuyapata tutakabiliwa na majaribu ya kila aina na tutapitishwa katika tanuru kubwa la moto wa matatizo na magumu mengi. Lakini licha ya magumu hayo na mbele ya changamoto kubwa na nyingi zitakazotukabili, ninaamini kwamba kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia, Mwenyezi Mungu anatuwazia sisi wote mipango ya kutustawisha na wala sio ya kutudhuru, mipango ya kutupa tumaini kwa siku zetu zijazo. Tukiweka nia ya dhati na kuitekeleza kwa dhati, tutayashinda majaribio na magumu yaliyo mbele ya safari yetu. Mimi niko tayari kwa safari hii ndefu, na waombeni mniunge mkono ili tuikamilishe kwa ajili ya mema ya chama chetu na mema ya nchi yetu. Nawatakieni heri ya mwaka mpya wa 2025 wenye baraka zote, na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.